Kama huja subscribe, tafadhali naomba subscribe hapo chini and au uko mbeleni ukishamaliza kuangalia video. If you like the video, ipe huge thumbs up, share it with your friends and family on other social media, Facebook, Instagram, wherever. And leave a comment down below, anything you want to ask. Hili wigi ambalo nalitengeneza sasa hivi, not kulitengeneza but kulicustomize sasa hivi, ni synthetic wig, lakini ni ya high temperature fiber, kwamba inakubali moto up to karibia 300 degrees. So na kama unavyoliona hapo mbele, umeliona ukivaa na unundu. I have previous videos ambazo nilifanya, I was wearing wigs kama hivi, ziko zina nundu kama hii, and it doesn't look good. It's okay, mtu unaonekana sasa kama umevaa tu mwigi umekaa kichwani, and it really doesn't look nice. Hii ni wig ambayo nilitengeneza previously, an old wig, nili customize hivyo. So you can see hapo chini hiyo sio kama ni lace, lakini ni kama plastic material fulani chini ambayo wamemimic kama lace vile. So umeona hapo hizo difference mbili, hii nime customize na hii bado sija customize. Umeona huku niloko customize kuko vipi, na hii ya hili wig la brown ambalo sijaligusa bado, umeliona likoje. So nataka kuondoa hicho kinundu cha hapo mbele, sikipendi. Nitatumia mkasi na kiwembe kwa ajili ya ku-customize ile wigi. Hata hutumii vitu ambavyo viko very very fancy. Alafu mwanzo wa hizi wigs jamani tunazikutaga madukani sana. Alafu unakuwa unaziangalia sa kama utakuta sehemu yenye plastic, unaangalia pale plastic inapoanza from end to end, anza kuchinja kidogo kidogo, manake usije ukachinja all the way down to the plastic, utaliharibu. So just chinja, alafu angalia, vuta vuta nyuzi, because ninachotaka kukifanya mimi ni just kuweka sawa hapa hiyo sehemu ya mbele iondoe unundu. Huko kwingine nyuma it really doesn't bother me, hata haionyeshi. So endelea kukata hiyo sehemu ya hapo mbele ukivuta vuta nyuzi kuanzia hiyo kama sehemu ya lace inapoanza hadi hicho kipande cha lace inapoisha. Na jamani, that part is not a lace. Sorry, ni some sort of cheap plastic material, but ina mimic rangi ya kama is quality ya lace, lakini sio. And then nitachukua mkasi, ati mkate. Nitachukua mkasi, then nitakikata hicho kipande kilichokuwa makini. Jamani, kuweni makini. Mimi I cut myself during doing this. Be very careful, mikasi mingine iko very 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 sharp. And then that is a part ambayo nimekata. So nitavuta vuta juu hiyo sehemu ambayo nimepakata pakae vizuri. Yani just angalia ninachofanya. Maanake mambo mengine ni hata sio hata ya kukaa nikaongea all the time na babwaja tu. Most of these things are self-explanatory. Ukiangalia ninachofanya, I think you can get it. Sawa? And then nitakata ili kuweka huo mstari sawa hapo. Yeah. Ukimaliza kufanya hivyo, chukua concealer ambayo ni sawa na rangi ya ngozi yako, alafu kwenye ile way au ile part ya kwenye ile lace, paka concealer ya rangi ya ngozi yako vizuri and blend it properly. Sio kama unapaka tu unakandika, but this is how I customize my wigs or whatever. This is how I do it. Na hadi hapo mbele nitajaribu kidogo kupaka paka concealer cause hii plastic is so off, rangi yake it's off. Hata huyo mtu mweupe I think akivaa hii wigi inabidi aeke sawa with concealer kwa sababu it's a cheap wig, ni a $10 wig, I don't know, $15 wig. So that's the end result nikishaipaka concealer. And these are clips, yani zile kama clippings za kushonea, kama mtu unaona kama hii wig itakuja kukuanguka au itakuja kudondoka. As me personally, I've had bad experiences. Nishai kutokwa na wigi tena kwenye slide, Wet n Wild kunduchi, aibu. Boyfriend wangu Mwarabu yuko juu ananicheka, naona kiwigi kina slide chini. So if you want, unaweza ukazitupia hizo clippings ukazishonea around the wig, kuna nafasi ya kutosha. And then that's it. Yani it didn't even take me more than 5 minutes kufanya hivi.